Tuangazie siasa sasa. Na waziri wa teknolojia na mawasiliano William Kabogo amemkemea aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akimshutumu kwa kujaribu kuihusisha jamii yote ya Mlima Kenya kwa kile ametaja kuwa matatizo yake ya kibinafsi. Kabogo ameongeza kuwa kubanduliwa kwa Gachagua serikalini kulitokana na makosa yake binafsi, na haya yanajiri huku baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya wakipuuzilia mbali mkutano wa jana kati ya Gachagua na Martha Karua.
Wiki chache tu baada ya kuanza hatamu yake kama waziri wa teknolojia na mawasiliano, Kabogo ambaye ni gavana wa zamani wa Kiambu alitoa kucha zake za siasa na kumshambulia Gachagua.
Rĩu ningĩ rĩ, mũndũ nĩ ekumĩra hau oige aratũra thirikari.
Mtu huyo amekuwa serikalini kwa miaka 2.5 na sasa anataka kutuambia serikali hii ni mbaya. Tuwe wa kweli kabla hujapotoshwa, kwani tunapenda kukurupuka bila kujua kinachoendelea.
Akimuonya Gachagua dhidi ya kuwachochea watu wa Mlima Kenya, Kabogo alisema kuwa serikali inaendelea kutekeleza miradi yote ya maendeleo katika eneo la Mlima Kenya kama ilivyoahidi.
Nĩ ndathire Kameme rũcinĩ tene Monday. Atana.
Nilikwenda kwenye kituo kimoja cha redio Jumatatu kabla ya kufurushwa kwake Jumanne, na nikamwambia ikiwa ni kwa kweli kwamba ni Mlima Kenya inashambuliwa, basi asimame na atuambie ikiwa kuna mradi wowote kama barabara ya Mau Mau inanyimwa pesa ama pesa za kahawa zimeelekezwa kwa wakulima wa sukari. Lakini alikaa kimya, kumaanisha lilikuwa suala la kibinafsi.
Aidha, Kabogo aliyekuwa anazungumza baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili katika eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, aliwarai jamii ya Mlima Kenya kuendelea kuunga mkono serikali.
So what we are saying as people of this region, because this is where I come from, I have no other place, this is my home. We should be cognizant of the fact that the government should serve us, and we must allow government to serve us.
Haya yakijiri, gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki amepuuzilia mbali muungano mpya kati ya mahasimu wa kisiasa Martha Karua na Rigathi Gachagua, akisema huu sio wakati wa siasa.
Nasikia kuna pahali, nasikia kuna viongozi wawili wamekutana katika Mount Kenya East, pia wanataka kutengeneza chama. Wakati wa kuunda chama na kufanya siasa itafika.
Kwa upande wake, mbunge wa Kangema Peter Kihungi amewataka Rais Ruto na Gachagua kuungana kwa mara nyingine ili kupoesha joto la kisiasa linalozidi kupanda mlimani.
And during that time, if you could have told the president to sit with Raila around 2022 after elections, people found as if you are mad. But I want to put the same call, that the president should sit with the former Deputy President Gachagua for Central Kenya. These are constituencies that voted 100% for the president.
Steve Keter,